Karibu. Orodha ya mawaziri 18 wa serikali ya Uhuru Kenyatta sasa ni kamili. Rais hii leo ameteua mawaziri wa wizara mbili, ile ya leba na wizara ya usalama wa taifa.
Joseph Ole Lenku ameteuliwa kusimamia Wizara ya Usalama wa Taifa, huku aliyekuwa waziri msaidizi katika Wizara ya Huduma za Afya katika utawala wa Rais mstaafu Mwai Kibaki, Kazungu Kambi, akiteuliwa kusimamia Wizara ya Leba.
Je, kwa Kazungu Kambi ni tuzo kutoka kwa serikali ya Uhuru ama amepewa nafasi hiyo kutokana na ujuzi wake?
Ni mwezi mmoja tangu Rais Uhuru Kenyatta kutangaza majina ya baraza lake la mawaziri na kuacha wengi wakibashiri ni nani atakayejaza pengo la wizara mbili zilizosalia. Hii leo basi majina yamewekwa wazi.
When God decides to bless you, there is no limit. Yeah.
Kutana na Joseph Ole Lenku ambaye ameteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kusimamia Wizara ya Usalama wa Taifa. Ni sura mpya sawa na watangulizi wake, lakini katika sekta ya biashara si mgeni machoni pa wengi, kwani bwana huyu amekuwa akihudumu kama meneja katika hoteli ya utalii.
I didn't see it coming. My staff alerted me. I was in my normal work duties in the office when the staff said there's some breaking news. So I was pleasantly surprised.
Anapojitayarisha kuingia kichinjioni mbele ya wanakamati wa bunge kuhusu uteuzi wa maafisa wa umma, si siri kwamba mzigo unaomsubiri ni mzito mno, uzito zaidi ukiegemea upande wa usalama wa taifa. Tafakari mtazamaji, yale ambayo yamekuwa yakigubika taifa siku za hivi karibuni, majonzi na makovu ya kupoteza raia wasio na hatia kupitia mikononi mwa wahalifu, bila kusahau tishio la magaidi ambalo limekuwa likitikisa usalama wa taifa.
Definitely the government has a system of knowing what goes on, who we are, and they know why they made the choice.
Bila shaka kwa hamu kila mmoja amekuwa akisubiri kuona atakayevishwa kiatu hiki na iwapo kweli kitamtosha, ikizingatiwa kuwa kwa miaka mingi usalama wa taifa umesalia kuwa jinamizi linalokosesha usingizi taifa. Kisha kuna yale mageuzi katika idara ya usalama. Kumbuka kwamba utendakazi katika idara ya polisi kumesalia kutiwa kwenye mizani, baadhi wakishtumu idara hii kwa kulaza damu. Hata hivyo, kuna wale wanaosema kwamba tatizo ni ukosefu wa vifaa miongoni mwa maafisa wa polisi, ukosefu wa motisha ya kufanya kazi kutokana na mazingira magumu ya utendakazi yakiwemo malipo duni na makazi miongoni mwa mambo mengine.
The work is doable.
Tukisubiri kuona iwapo ataupita mtihani atakapochujwa na kamati ya bunge. Upande mwingine ni Kazungu Kambi ambaye ameteuliwa kusimamia wizara ya leba. Kazungu Kambi si mgeni machoni pa umma, kwani alihudumu kama waziri msaidizi katika wizara ya huduma za matibabu. Uteuzi wake hata hivyo umepokelewa kama tuzo kutoka kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, hasa upande wa naibu rais William Ruto, ikizingatiwa mchango wake katika siasa za chama cha URP wakati wa kampeni za uchaguzi. Alipokuwa waziri, Kazungu Kambi alikwaruzana mara kadhaa na wauguzi, hasa alipotishia kuwapiga kalamu walioshiriki mgomo. Iwapo wabunge watamkubali, basi atasimamia wizara kuhusu wafanyikazi wa umma na itasubiriwa kuona jinsi atakavyoshirikiana nao ili kukomesha migomo ya mara kwa mara. Zubeida Koome, KTN Leo.